Ahmed, ukitazama namna ambavyo timu imesajiliwa, kwa maana timu yenu ya Simba, matumaini wachambuzi pamoja na wadau wa soka walikuwa na mtazamo tofauti kwamba timu bado inatakiwa kufanya mazoezi ya kutosha, timu bado haijajiunga vizuri sana. Mwalimu, baada ya mechi ya kwanza, ninyi viongozi mkizungumza naye, mwalimu anasema kitu gani na anaona nafasi ya kwenda kwenye makundi ama na yeye anaomba zaidi apewe muda wa kuitengeneza Simba nzuri zaidi ya hii tuliyoiona kule Tripoli?
Nafasi ya Mwalimu Fadlu kuitengeneza Simba nzuri ataipata kwa kushiriki hatua ya makundi ya kombe la shirikisho.
Ndio.
Hatoweza kuitengeneza Simba nzuri akiwa nje ya hatua ya makundi. Aina wachezaji tuliokuwa nao wanahitaji muda wa kucheza tu, hamna kingine, wanahitaji muda wa kucheza, na wakipata muda wa kucheza wa kutosha ndipo ubora wao utaongezeka. Na muda wa kucheza unaopata wapi? Ni kwenye mechi 6 za hatua ya makundi. Unapata mechi 3 za ugenini, unapata mechi 3 za nyumbani. Ukipata mechi hizo, yani baada ya mechi 6 hizo kukamilika, kiwango cha Ahoua kitaongezeka maradufu. Kiwango cha Abdulrazak Hamza kitaongezeka maradufu. Kiwango cha Balua, kiwango cha Mutale, kiwango cha Ateba kitaongezeka maradufu, kwa sababu anakuwa amepata muda mwingi wa kucheza. Kwa hiyo mwalimu anatakiwa apambane kadri anavyoweza kuipeleka timu hatua ya makundi ili akapate muda wa kucheza mechi ngumu za kimashindano. Kinyume na hapo, ukitolewa hautapata huo muda wa kucheza. Lakini sio tu kukosa muda wa kucheza, unakosa na nafasi ya kuwapa wachezaji wako experience na exposure. Maana yake msimu unaokuja utakuwa ni msimu tena mwingine wa kutafuta experience na exposure. Kwa hiyo ili utengeneze timu lazima upate muda wa kucheza. Haijalishi utafanya nini kwenye hatua ya makundi, lakini lazima upate muda wa kucheza. Unakumbuka wakati Simba tunakwenda Cairo tunapasuka bao 5. Tunakwenda Kongo tunapasuka bao 5. Kote kule tulikuwa tunapita kutafuta experience. Baada ya kuipata hiyo experience ndio ikaja kutusaidia na hatimaye tukafanya vizuri baadaye barani Afrika. Kwa lazima hawa vijana wetu tuliokuwa nao, wakina Chasambi, wakina Karabaka, wakina Balua, wakina Hamza, lazima tuwapeleke kwenye michuano, kwenye hatua ya makundi. Litakayotokea litokee, lakini litakuwa na faida chanya sana kwenye maendeleo ya kikosi chetu. Ukikaa ukasubiri tu kucheza ligi ya ndani, ukasubiri kucheza kombe la Mapinduzi, hautapata ile ladha halisi ya kiushindani. Kwa mfano, tumecheza pale Tripoli, yale mazingira jinsi yalivyokuwa magumu, namna ambavyo unazomewa. Kuna wakati mpaka Valentino Mashaka Mashaka alichanganyikiwa, yuko peke yake akapiga mpira nje.
Niliona.
Kwa sababu unajua wale wanachokifanya, ukiwa unawashambulia wanaanza kukuzomea.
Ndio
Sasa kama huna experience unapagawa kaka. Ndicho ambacho kilimkuta Valentino. Kachukua
Na nataka kuamini Valentino ni mechi yake ya kwanza kimataifa.
ya kwanza kimataifa.
Yeah.
Sasa amechukua mali anaondoka, yuko peke yake. Wale Waarabu wakaona kuna balaa linataka kutokea hapa, wakaanza kuzomea vibaya mno.
Piga yowe.
Tena na bahati mbaya ama nzuri, ule upande ambao tulikuwa tunashambulia kipindi cha pili ndio lile kundi lao la ushangiliaji limekaa. Na wenzetu wako very strategic, wanakaa nyuma ya goli kwa ajili ya kuinfluence ama kuwa demoralize mashambulizi yanapokuja. Kwa wakaanza kuzomea wale mabwana, na Valentino akapiga baiskeli pa pa pa, mbona endi mbele, akiona shughuli imekuwa ngumu.
Kwa hiyo
Watu sababu kila wanavyozidi kusogelea goli ndio kelele zinaongezeka, akapiga mpira nje.
akauchapa nje wa.
Kuna
Alafu unajua hata mimi nimesema huyu anataka nini? Limebutuliwa alafu limeenda juu juu. Buu! Vipi?
Na hakulenga goli. Yani nini anachokifanya yeye ni kutoa mpira
Ndio.
Mguuni kwake.
mguuni ili awe salama. Kaka, wale watu wanazomea.
Yeah.
Sasa akishazomewa namna hiyo kwenye mechi 3 za hatua ya makundi, anakomaa na anakuja kuwa msaada mkubwa baadaye.
Crown Media. Crown Media.
Hapa ni nyumbani.